Swala la kukumbatiana na kubusiana hadharani ni jambo ambalo linaonekana ni swala la kawaida sana kwa kizazi cha sasa. Tunaona mambo mengi yanafanyika hadharani, na hii yote ni tamaduni ambazo zinatokea kwenye mataifa ya wenzetu Ulaya pamoja na Amerika. Lakini leo wacha nikwambie jambo moja. Kuna baadhi ya nchi ambazo zenyewe zina sheria kali kweli kweli katika swala zima la maadili, hususan katika kubusiana ama kukumbatiana hadharani. Haiziruhusu kabisa kufanya vitendo hivyo mbele ya hadhara. Endapo utakutwa umefanya jambo hilo, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kwa leo nitakutajia hizo nchi ambazo zina sheria kali kuhusiana na kubusiana ama kukumbatiana hadharani, na jambo hilo haliruhusiwi kabisa. Kikubwa ungana nami. Kwanza tuanze na nchi ya Katari. Hii nchi ni nchi ina utamaduni wa Kiislamu ambayo hairuhusu kabisa mtu yoyote kubusu au kukumbatiana hadharani. Hata hivyo, vitendo hivi baina ya wanafamilia au marafiki wa jinsia moja wasio mashoga, hilo sio jambo baya, japo hairuhusiwi kabisa kwa mtu yoyote kukumbatiana ama kubusiana hadharani. Ipo nchi nyingine, India. Nchi ya India kwa mujibu wa sheria zao na yenyewe inakataza na hairuhusu kabisa watu kuonyesha masuala ya kimapenzi hadharani ama kuonyesha ishara yoyote ya mapenzi. Endapo ukibainika umefanya jambo hilo, basi hatua kali dhidi yako itachukuliwa. Unaweza kukabiliwa na kifungo kisichopungua miezi 3 pamoja na faini. Lakini ukienda nchini China, China nao wana tamaduni zao, nao wana sheria zao. Kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani, hiyo ni kinyume cha maadili ya nchi ya China. Kwa hiyo kama una hisia na mtu, basi mtafute chemba ama mtumie message mueleze hisia zako. Lakini hisia hizi ambazo unazionyesha mbele za watu jinsi gani unavutiwa na mtu fulani, basi ni lazima uwe umevunja sheria na taratibu za kisheria zitafuatwa dhidi yako. Tuitazame Dubai. Dubai pia ni mji ulio katika falme za Kiarabu, nao wamekuwa wana sheria kali kweli kweli katika masuala ya mahusiano. Endapo ukionyesha hisia za kimapenzi ama hisia za kuonyesha unamhitaji mtu fulani hadharani, moja kwa moja hapo umevunja sheria kwa mujibu wa falme za Kiarabu. Hapo utachukuliwa hatua kwa kitendo ambacho umekifanya. Kwa hiyo unapotembelea nchi ya Dubai, hakikisha hufanyi vitu hivyo na uwe makini kweli kweli. Nchi nyingine ambayo imekuwa na sheria kali kwelikweli katika swala la kubusiana, kukumbatiana ama kuonyesha hisia zozote za kimapenzi ni nchi ya Thailand. Ukiwa Thailand huruhusiwi kufanya vitu hivyo hadharani, japo ni nchi nzuri inavutia hata katika swala zima la utalii, lakini kuonyesha mambo hayo huruhusiwi kabisa kufanya hadharani. Ukifanya hivyo utakuwa umevunja sheria na adhabu dhidi yako itachukuliwa. Kwa hiyo mtalii yoyote unayotembelea nchi ya Thailand, hakikisha unakuwa makini kweli kweli katika swala la kimapenzi. Nchi nyingine ambayo pia na yenyewe imekuwa ikitajwa katika masuala mazima ya mahusiano, Indonesia, na yenyewe huruhusiwi kabisa kuonyesha masuala ama hisia za kimapenzi hadharani, kwani jambo hili halikubaliki kabisa. Japo ni nchi ambayo inatajwa ni miongoni mwa nchi ambayo imekuwa na vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo watalii mnapokwenda hapo, hakikisheni mnakuwa makini kweli kweli. Nchi nyingine ambayo pia na yenyewe inatajwa sana katika masuala ya sheria kali juu ya mambo ya mahusiano ni Vietnam. Pamoja na mabadiliko mbalimbali kwenye tamaduni wa Vietnam, bado maeneo mengi hasa vijijini wanakabiliana na swala la kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Jambo hilo haliruhusiwi. Unaweza usishuhudie jambo hili likifanyika nchini Vietnam hadi utapotoka kabisa nje ya eneo hilo, ndio utakuta mambo hayo yanaendelea. Lakini nchi nyingine ambayo na yenyewe imekuwa ikitajwa hairuhusu vitendo hivi kufanyika kwenye nchi hiyo ni Zimbabwe, ambayo inapatikana Afrika. Kuna chuo kikuu kinachopatikana Zimbabwe, University of Zimbabwe. Kwenye chuo hichi huruhusiwi kabisa, na inawezekana utafukuzwa chuoni hapo kama utaonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Hairuhusiwi kubusiana, kukumbatiana ama kukaa kimapenzi katika viunga vya chuo hivyo. Kwa hiyo kama utakwenda kusoma chuo cha Zimbabwe, hakikisha unakuwa makini kweli kweli. Nchi nyingine ambayo pia na yenyewe imekuwa ikitajwa kuhusiana na sheria kali juu ya swala la kimapenzi ni Misri. Ikiwa Misri ni moja kati ya nchi ya Afrika iliyo na vivutio vingi vya utalii, lakini pia hiyo kwako ni ngumu kweli kweli kubusiana ama kumbusu mpenzi wako au kukumbatiana kama vile wanavyofanya mataifa mengine. Ukiwa Misri hauruhusiwi kabisa kuonyesha hisia zako hadharani.
Tulitazame taifa lingine ambalo pia na lenyewe limekuwa lina sheria kali kweli kweli, nchi ya Irani. Irani ni nchi nyingine ambayo ina misingi mikubwa na mikali kweli kweli katika imani ya Kiislamu. Inapiga marufuku matendo kama vile kubusiana, kukumbatiana, kuonyesha hisia za kimapenzi kiujumla hadharani. Kwa hiyo unapokwenda Irani, hakikisha unakuwa makini kweli kweli. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo mimi nimekutajia. Unapokuwa katika nchi hizo ama maeneo hayo, huruhusiwi kabisa kufanya vitendo ambavyo vinahusisha kukumbatiana, kubusiana ama kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Kwa hiyo ikitokea unatembelea nchi hizi ama maeneo hayo, wewe pamoja na mpenzi wako ama mtarajiwa wako, basi ni lazima uwe makini, msijiachie kiivo. Japo kuna filamu mbalimbali tunaona maadili kwa sasa yamebadilika, watu wanabusiana hadharani, watu wanakumbatiana hadharani, lakini kuna hizi nchi ama maeneo niliyokutajia huruhusiwi kabisa na adhabu kali itachukuliwa dhidi yako. Asante wewe unaisikiliza, asante sana wewe unaitazama.